Hatutakuwa na muda mrefu sana, lakini mambo makubwa yatafanyika. Haleluya, haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni mtu wa tofauti. Sema mtu wa tofauti. Tunaopata katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 27. Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 23 mpaka 27. Biblia inasema, Mathayo 8:23 mpaka 27, Biblia inasema hivi: akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa na shwari kuu. Wale watu wakamaka wakasema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ataonekana mtu wa tofauti. Kule baharini kulitokea msukosuko, chombo kikaanza kufunikizwa na mawimbi. Wanafunzi wake walikuwa na hofu, lakini huyu mtu wa tofauti alikuwa amelala usingizi, alikuwa hana hofu yoyote. Nasema mwanamke, mwanamume, usiwe na hofu, usiwe na hofu, usiwe na hofu. Naomba uinamishe kichwa niombe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe mtu wa tofauti, Yesu Kristo. Utaenda kuthibitika katika uwanja huu kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Utaenda kuthibitika waliolemewa na mzigo. Utaenda kuthibitika walioonewa na mapepo. Utaenda kuthibitika walioonewa na wachawi, kwa kuwa ulikuja kutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa kutuhudumia. Katika jina la Yesu sema amen. Sema amen. Sema amen. Mshike mkono aliyekulia, aliyekushoto, mwambie Yesu yuko hapa. Mwambie Bwana Yesu yuko hapa. Usiogope, Yesu yuko hapa. Mtu wa tofauti yuko hapa. Haleluya, haleluya. Nasema usihofu katika hayo unayopitia mwanamke, usihofu katika hayo unayopitia mwanamume. Leo yuko mtu wa tofauti mahali hapa katika jina la Yesu. Yesu anangoja aione imani yako tu. Hajalala kama walivyo wanafunzi wake walivyoona amelala. Alikuwa anangoja wamuite. Leo utamuita mtu wa tofauti? Mwambie mwenzako leo utamuita. Wanafunzi wake walioenda wakamuita, wakamwambia Bwana mkubwa, tunaangamia. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu hajalala. Yesu yuko macho. Upepo na msukosuko unaokusumbua unaenda kukomeshwa katika jina la Yesu. Ataenda kukemea na itakuwa shwari katika maisha yako, itakuwa shwari kwenye ndoa yako, itakuwa shwari kwenye biashara yako, itakuwa shwari katika lolote unaloenda kufanyia baada ya msukosuko huu kukemewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ujumbe wetu, hebu turudi sasa katika ujumbe wetu kwa mtu huyu wa tofauti. Mapepo yote na majini yote na wachawi wote na waganga wote wanaposikia habari zake huwa wanatetemeka, huwa wanapata kiwewe. Na kabla hatujamaliza mkutano huu, kuna kila kitu kilichokuingilia kitatetemeka, kazi zilizofanyika zitatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Waganga na wachawi watapata shida wanaposikia jina hili, wanatetemeka. Wanaposikia jina hili wanateseka. Wanaposikia Yesu wanasema, kwa nini umekuja kututesa kabla muda wetu? Kwa sababu ni mtu wa tofauti, ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaona mtu wa tofauti, sio kama watu wengine tulio kusikia habari zake. Kuna watu wa tofauti ambao tumesikia habari zao, lakini huyu ni wa tofauti kuliko hao wote katika jina la Yesu. Hebu tuone watu wa tofauti.
Miaka ya nyuma, miaka ile ya 80 70, kulikuwa na mtu alionekana kama mtu wa tofauti. Akawa alikuwa na uwezo wa kuvuta gari kwa kupitia nywele zake. Walikuwa wanafunga gari kwenye nywele zake, alafu anaivuta gari kupitia nywele zake. Dereva anaambiwa aipige gari moto, haiendi. Watu wakamuona ni mtu wa tofauti. Lakini huyu ninasema ni zaidi ya huyo Pawa Mabula katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Pawa Mabula alionekana ni mtu wa tofauti na watu wakamhofu sana, wakaona si mtu wa kawaida. Lakini mbele ya huyu mtu wa tofauti si lolote, si chochote katika jina la Yesu. Lakini ngoja nikueleze watu wa tofauti, watu kadhaa wa tofauti. Kule Uganda kukawa mtu tofauti, alikuwa anaitwa Idi Amin Dada. Huyu Idi Amin alikuwa tishio. Idi Amin alikuwa anaua watu kama apendavyo. Kila mtu akisikia Idi Amin alikuwa anatetemeka. Enzi za hiyo miaka ya 70, 80, akawa ni tishio sana. Watu wakamuogopa, watu wakamhofu, lakini nakwambia alikutana na mtu tofauti. Sasa si lolote, si chochote, ameshakuondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi wa tofauti, lakini kwa sababu ya muda, acha nikueleze mtu mwingine wa tofauti aliyekuwa na jeuri, aliyekuwa na kiburi sana. Alikuwa si mtu wa kawaida, alionekana kama ni mtu wa tofauti. Mtu huyu, Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu watu wakimuona walikuwa wanatetemeka, watu wakisikia habari zake walikuwa wanaogopa. Huyu akaonekana ni mtu wa tofauti. Alikuwa anakusanya watu wengi kule Dar es Salaam, alikuwa ana uwezo mkubwa. Siku za Jumapili magari yote aisi zilikuwa hazina mahali pa kwenda, wanaenda kwa huyo mtu anaitwa Babu. Huyo babu akawa ni tishio. Huyo babu watu wakamuona wakasema hakuna tena kama huyo babu. Lakini nataka kuambia, alipokutana na mtu wa tofauti, sasa hivi ni marehemu. Oh. Leo ndio maana nazungumza mtu wa tofauti. Acha nikwambie habari za mtu wa tofauti. Huyu mtu wa tofauti akikutana na watu wenye kiburi wanapigwa chini. Hawa wachawi wanaowasumbua watapigwa chini. Hao ndio wana ni mabouncer watapigwa chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nieleze kule Arusha kulikuwa na mtu mmoja wa tofauti. Watu wakamwona ni mtu wa tofauti. Alikuwa anaitwa Maisapile au mzee wa Kikombe. Watu wakatoka sehemu mbalimbali kwenda kumtafuta mtu wa Kikombe, wakatoka mpaka nchi jirani. Kila mtu ni mtu wa Kikombe, mzee wa Kikombe, mzee wa Kikombe. Watu wakamkimbilia, lakini nataka kuambia aliposimama mtu wa tofauti, leo hajulikani aliko, hajulikani anachokifanya. Ndio maana nasema naona anakuja mtu wa tofauti, na leo tunamsimamisha mtu wa tofauti. Hapa kuna wachawi watakoma, hata kuna mapepo yatakoma, kwa sababu anasimama mtu wa tofauti. Ay, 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 ay. Haleluya! Acha nieleze kidogo mtu mwingine wa tofauti. Kule Morogoro kukawa mtu mmoja wa tofauti anaitwa Kalimbwene. Huyu ni mchawi mkubwa, watu wote wakawa wanamwogopa Kalimbwene. Kila mtu ni Kalimbwene. Alikuwa kule Mandini, kule Mandini wachawi wanaposhinda wanasema twende kwa Kalimbwene. Akaonekana ni mtu wa tofauti, kila mtu akasema huyu ni mtu wa tofauti. Lakini nataka kuambia leo hii ameshakuwa hana lolote, hana chochote. Amekutana na mtu ambaye sio wa tofauti. Haleluya, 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 haleluya. Leo tunazungumza juu ya mtu ambaye sio tofauti. Leo ninazungumza habari za mtu wa tofauti. Acha nikueleze kidogo kule Tanga. Kule Tanga kukawa mtu mmoja, yeye nani Makonda, alikuwa anaitwa Mandondo. Huyu Mandondo alikuwa sio mtu wa tofauti. Kila mtu alisikia habari za Mandondo. Watu wote walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali kwenda kumfuata Mandondo. Madaktari, waganga bingwa wanasema kama umeshindwa kwa yoyote, kama umeshindwa Sumbawanga, nenda kwa Mandondo. Alikuwa ni bosi wao. Lakini nataka kukuambia huyu Mandondo ameshakutana na mtu wa tofauti. Hayuko. Ay, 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 ay. Ndio maana leo tunazungumza juu ya habari ya mtu wa tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu mtu sio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikueleze katika Biblia pia. Katika Biblia kulikuwa na watu ambao sio tofauti pia. Haleluya, haleluya.
Haleluya! Huyu mtu wa tofauti ni wa ajabu. Huyu mtu wa tofauti ni ukiwa naye hata una adui, adui zako anakuwa na adui zake. Huna haja ya kupigana na adui zako, unamwambia mtu wa tofauti. Leo ukimuita mtu wa tofauti, vita vitapiganiwa katika jina la Yesu. Acha niseme haleluya. Acha niseme, nyakati za Biblia walikuwa kwa watu sio tofauti, sio walikuwa watu ambao sio wa tofauti. Hao watu walikuwa wanaonekana tishio. Akawepo Goliati. Goliati akaonekana tishio. Hao watu wakamwona sio mtu wa tofauti. Goliati akawa na kiburi. Goliati akafanya alilolifanya. Huyu Goliati alikuwa ni bouncer. Alikuwa na vidole 6 kila mkono. Urefu wake ulikuwa unatisha. Akipita Wanaisraeli wanajikojolea. Kila mtu anamwogopa Goliati. Kila mtu anagombea Goliati. Lakini nataka kukuambia, akakutana na huyu mtu asiye wa kawaida. Jiwe moja tu akaanguka chini. Goliati akawa hana lolote, hana chochote katika jina la Yesu. Oh, acha nizungumze. Acha nizungumze juu ya watu wasio kwa kawaida. Kukawe na mmoja tu alikuwa ni mbabe. Sema alikuwa ni mbabe. Huyu alikuwa mbabe ni Farao. Farao akaonekana sio mtu wa kawaida. Farao nalo litaka lazima lifanyike. Farao akisema wauawe, watu wanauawa. Farao akifanya lolote linafanyika. Huyu akaonekana sio mtu wa kawaida. Akawa tishio sana. Akawa tishio sana. Lakini nataka kuambia alikutana na mtu asiyekuwa kawaida. Alikutana na mtu tofauti. Alikutana na mtu ambaye alikuwa si wa kawaida. Hata kwa jiwe, kwa Goliati tu, hata kwa Daudi wakati wanaenda tu, akapita kwenye bahari ya Shamu, Goliati akamezwa na majeshi yake yote, na Wamisri wake wakamezwa wote, kwa sababu aliingilia kati mtu asiye wa kawaida, aliingilia mtu wa tofauti. Huyu mtu wa tofauti, acha niseme habari za huyu mtu wa tofauti. Huyu mtu wa tofauti akiingilia maisha yako, akiingilia adui zako, nasema hatainuka katika jina la Yesu. Oh, leo acha tuzungumze juu ya habari ya watu wasio tofauti. Tunaona hawa Misri walikuwa wanatesa sana wana Israeli, lakini tunasikia kwa sababu ya mtu asiyokuwa tofauti alipoingilia kati, walikung'utiwa kwenye bahari ya Shamu, walidanganywa, wakaambia twende, tunaenda kuwakamata, tunaenda kuwakamata wana Israeli. Wakati wanaenda, Bwana akavumisha upepo, mtu asiyokuwa na tofauti akaachilia upepo, wakafunikizwa wote kwenye maji. Nasema adui zako watafunikizwa. Wanaokufuatilia maisha yako waambie mnafuatilia nyayo za simba. Wanaofuatilia maisha yako anza kuwatangazia mnafuatilia nyayo za simba. Unapofuatilia nyayo za simba utakutana na ajali. Oribakababa, hawa watu sio wa kawaida, lakini amekutana huyu. Haleluya, haleluya. Akakutana na mtu sio kawaida. Farao akakutana na mtu sio kawaida, bahari ikameza na Wamisri wote. Ndivyo itakavyokuwa kwako leo. Haleluya. Hawa Wamisri wanaokutesa, hawa Wamisri waliotumwa kukutesa, hutawaona tena milele katika jina la Yesu. Leo Bwana atawaharibu. Walikusudia kuharibu familia yako, wamekuambatiana na mikosi, wamekuandama na mikosi, umenyang'anya mke wako, umenyang'anya mume wako, wamezuia mafanikio yako kwa uchawi wao, kwa uchawi wao wa ndumba. Nasema usihofu, leo yuko mtu wako asio wa kawaida. Amesema atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Amesema atapigana kwa ajili yako. Amesema usiogope, na hao wanaopigana nao hawatakuweza katika jina la Yesu. Leo mwambie mwenzako, unasikia habari za mtu asio wa kawaida, mtu wa tofauti. Haleluya, haleluya. Muda mchache huyu mtu asiyekuwa kawaida, mtu wa tofauti huyu ataonekana katika maisha yetu. Ataenda kutenda kitu katika maisha yetu. Hutawaona hawa Wamisri wanaokutesa, hutaona Wamisri ambao wamekufanyia waliokufanyia. Katika Isaya 58:17 anasema kila silaha inayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wamefanya silaha za kichawi hazitafanikiwa. Wamefanya silaha za kufukia vitu chini havitafanikiwa. Wamefukia mayai ya visa chini ili uharibikiwe, haitawezekana. Silaha zote za kichawi leo zinaharibiwa na mtu asiyekuwa kawaida. Asikia tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikueleze juu ya huyu Mtu asiyekuwa mtu ambaye wa tofauti. Alipokutana na Simoni mchawi, kwenye maandiko kuna mtu anaitwa Simoni mchawi. Huyu Simoni mchawi alikuwa tishio katika taifa la Samaria. Wasamaria wote waliona si mtu wa kawaida. Wasamaria wote walimwona ni mtu tofauti, mtu wa tofauti. Wakasema ni ule Mungu mkuu. Watu wote, watoto kwa wakubwa, mji mzima wakasema hakuna tena aliye mwisho, huyu ni mwisho, hakuna kama Simoni mchawi. Lakini nataka kuambia huyu alikutana na mtu wa tofauti, akabadilisha maisha yake, akabadilisha maisha yake, akaenda kubatizwa, akaenda kuokoka. Nataka kusema hivi, wachawi walioko hapa Newala wanakutana na mtu asiyekuwa kawaida leo. Watakutana na mtu asiyekuwa kawaida leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyakati za Agano Jipya, huyu mtu alikuwa tishio, akakutana na mtu wa tofauti na maisha yake yakabadilika, akasalimu amri, akaokoka na kubatizwa. Nasema wachawi walioko mahali hapa, wachawi wa Newala waamue moja. Sema waamue moja, waamue moja. Kuhama mji, sema kuhama mji, kuokoka au kufa. Wamechagueni moja. Kuhama mji, kuokoka au kufa. Sijui wamechagua nini, kwa sababu mtu wa tofauti, mtu asiyekuwa wa kawaida anasimama. Kuna mtu asiyekuwa wa kawaida, kuna mtu wa tofauti akisimama, uchawi wao unaharibika katika jina la Yesu. Simoni uliharibika. Alo, niseme nisiseme? Simoni tu aliposikia maneno ya Mungu uchawi wake uliharibika. Na uchawi tunauharibu, na uchawi unaharibika, kwa uchawi utafanya kazi. Na usiku wa leo, usiku wa leo tunawatangazia hawataruka, tunawatangazia hawatapenyeza, tunawatangazia wanazoea kupita kwenye kuta hazitapasuka, tunawatangazia wanapitia baharini hawatapita. Malango yote tunaenda kufunga. Aya, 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 aya. Mtu wa tofauti. Sema mtu wa tofauti. Haleluya. Sema mtu wa tofauti. Mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatangaza kesho. Sema kesho. Kesho. Kuna vitu ambao wametoa watu wakitishia, nao ni watu wasiokuwa wa tofauti. Wao wakitishia ni watu wenye nguvu. Wao wakitishia kwamba wao wana uwezo. Nasema hivi vitu vimeharibiwa. Kama umepewa irizi, kama umepewa ndumba, kama umepewa vitu kwenye chupa, kama unavaa kiunoni, vilete kesho. Vilete kesho. Ukivileta kesho, vikiharibiwa, utapewa kitu cha thamani. Haleluya. Madawa aliyokupa vitachomwa na vitachomwa, na wao waliotoa hivyo vitu tutawapa kitu kisichokuwa cha kawaida. Haleluya. Haleluya. Tutawapa kitu ambacho ni ulinzi kuliko hilo. Tutawapa kitu ambacho uganga na uchawi havitapenya kwao. Uchawi hauwezi kupenya kwao. Wachawi watakuwa wanawaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Musa akawaambia watu katika Hesabu 23:23, akawaambia hapana uchawi juu ya Israeli, wala uganga juu ya Israeli, wala uganga juu ya wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, uchawi hautafanya kazi kama utakuwa umejua habari za huyu mtu wa tofauti katika jina la Yesu. Huyu mtu wa tofauti hakamatiki. Sema hakamatiki. Huyu mtu wa tofauti ni tishio. Kuna wakati wa majeshi ya wa Mafarisayo walijipanga kwamba waende wakamkamate, waende wakamshike, waende wakamshike ili wamuue. Walipofika walipiga mweleka. Walipomkaribia tu wakapiga mweleka. Akawaambia, wewe nani? Aliwauliza, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu wa Nazareth. Akaambia ni mimi. Alipoambia ni mimi, wakarudi nyuma chali. Ndivyo itakavyofanya leo kwako. Ndivyo Bwana atakavyofanya kwako leo. Watapigwa chini katika jina la Yesu. Watapigwa chini katika jina la Yesu. Hawatasimama wakisema wanakuja kugonga nyumba yako. Waambie ni mimi mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Yatapigwa mieleka. Haya mapepo na majini yatapigwa mweleka. Haya waliotumwa kwako. Unajua watu wengi wa Newala mnateswa kwa sababu tu hamjajua yuko mtu wa tofauti. Huyu mtu wa tofauti anashughulika na mapepo yote, anashughulika na majini yote. Majini yakimuona yanatetemeka, mapepo yakimuona yanatetemeka. Huyu mtu asiyekuwa kawaida ambaye atasimama, nasema hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mapepo yatakayosimama. Leo mapepo yatasimama. Leo majini yatasimama. Wale waliokutupia majini kwamba usiolewe. Unajua kuna watu wengine sio kwamba tu hawana sura nzuri, wana sura nzuri. Hebu mwambie mwenzako, mwangalie ulivyo mzuri. Mwambie hebu angalia ulivyo mzuri. Hebu angalia ulivyo mrembo. Lakini unakuta akiingia huyu mtu asio wa tofauti, mtu akikuangalia anakuona kama kizee, anakuona kama ajuza, anakuona kama bibi, lakini leo anaingia mtu wa tofauti, utakuwa mwali, utapendeza, utabadilika uso. Ay, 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 ay. Yuko mtu asiyekuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wanatumia uchawi wao ili usiolewe, ili usifanikiwe, ili uwe maskini, uwe ni mtu wa maradhi tu, uwe ni mtu wa mikosi, uonewe katika kila unalolifanya, uonewe katika ndoto. Nasema yuko mtu wa tofauti. Yuko mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hao watapigwa mchana wa leo. Wataenda kupigwa mweleka mchana wa leo. Jioni ya leo ni siku yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanafuatilia familia yako. Mmesoma lakini hakuna aliyetoka hata mmoja. Mmesoma, hata wakisoma bado wanakuwa mazeseta. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakifika hilo darasa la saba, hata darasa la saba hawezi kuendelea tena, hawezi kupata kazi, hawezi kuendelea zaidi ya hapo. Lakini nasema leo mtu wa tofauti atakapoingia, watu watapasua mpaka chuo kikuu, watu watapasua kuchukua degree, kuchukua masters, watu watapasua kuwa mameneja, kuwa walimu, kuwa watu wazuri katika jina la Yesu. Mahali kuko wachawi, mwambie mwenzako hakuna watu wabaya kama wachawi. Mwambie hakuna watu wabaya kama wachawi. Wachawi wakiingia mahali mji unakuwa maskini. Mji huu wa Masasi sio mji, mji huu wa Newala sio maskini. Mji huu sio maskini, umeshikiliwa na wachawi. Wakiona unajenga nyumba wanawanga. Ukianza kujenga nyumba haiendi. Ukianza kufanya chochote hakifanyiki. Wanafanya kila liwezekanalo uendelee kudidimia. Lakini nasema leo ameingilia mtu wa tofauti. Ameingia mtu wa tofauti. Nasema nyumba zitajengwa, nasema magari yatanunuliwa, nasema kila mafanikio yataonekana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wamekuwa wanakutumisha kwenye ndoto, wamekuwa wanakutumikisha kwenye ndoto. Unaota leo ni tajiri, kesho ukiamka ndio umaskini umezidi. Unaota leo nimeolewa, unaamka ndio unaletewa barua kwamba uchumba umevunjika. Leo anaingia mtu ambaye ni wa tofauti. Akisimama mtu ambaye ni wa tofauti, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, historia inabadilika. Halo, haleluya. Huyu mtu asiyekuwa wa tofauti anapoenda kuingilia leo, mambo yanabadilika, maisha yatabadilika. Wengine waume zao utafikiri kila siku wamegombana, kila siku ni ugomvi, hauishi ugomvi, ndoa zinavunjika kila siku, maneno yani mtu anatamani achelewe hata kwenda nyumbani mwanamume, mwanamke anatamani hata mume wake asirudi, kwa sababu akisharudi ngumi zinaamka, fujo zinaamka. Lakini nataka kusema baada ya leo utaona tabasamu la mke wako, utaona tabasamu la mume wako, utaona meno yake la kwanza mpaka la mwisho, kwa sababu ameingilia kati mtu asiye wa kawaida, mtu asiye wa kawaida. Alo, leo yuko mtu wa tofauti. Mama mwenzako, leo yuko mtu wa tofauti, mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyo tofauti leo anapoenda kusimama, maisha yatabadilika.
Ndoto zako zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafuatilia maisha yako, wanafuatilia kila unalolifanya, lakini muda uchache ujao tutashusha moto, tutashusha moto, tutashusha moto. Na leo bahati mbaya tunaelekeza moto kwenye nyumba zao, tunaelekeza moto huko huko waliko, watauona moto wa Roho Mtakatifu. Leo hatutaelekeza kwingine, wakati tunaenda kuelekeza moto, wataachia katika jina la Yesu. Amen. Yuko mtu asiyekuwa wa kawaida, mtu wa tofauti, ambaye muda mchache tutaenda kuitia jina lake na maisha yatabadilika na mambo yatabadilika. Nakumbuka siku moja alikuwa anahubiri ujumbe unaofanana fanana na huu. Bwana Yesu asifiwe. Akawepo mama mmoja alitoka huko Arusha, walimleta kuja kuombewa. Huyu mama alikuwa wachawi walimchezea, wachawi wakawa wamemshika, ikaonekana kama ni kifafa cha mimba, lakini akawa anakimbia na mtoto. Alikuwa anakunja mtoto namna hii, anapita kwenye mitaro, watu wanakimbiza mpaka wakakodi watu wa marathon kumkimbiza wasimpate, kwa sababu aliwekewa kitu kingine ndani, akawa na nguvu za kutisha, wakamkimbiza wasimpate. Lakini siku moja tukamwambia yuko mtu tofauti, yuko mtu wa tofauti. Alipokutana na mtu wa tofauti, na kuambia mpaka sasa hivi ametulia na mtoto wake amekuwa, kwa sababu alikutana na mtu wa tofauti. Alo, alo. Ikawa kuna mwingine kule Tangibovu, huyu walienda wakamchezea picha, alikuwa anauza duka, wakamchezea mchezo. Alipomchezea mchezo, sijui anasema chuma ulete, yeye mwenyewe katoa pesa zote kawapa, na simu kawapa. Wakamwambia sisi tusubiri tunarudi. Akasubiri mpaka kesho hajaona, mpaka leo hajaona. Akabidi, Bwana Yesu asifiwe, alipojua kwamba yuko mtu wa tofauti, akaamua kumtafuta huyu mtu wa tofauti. Nasema yule mama alishangaa vitu vyake vilirudi, alishangaa waliomwibia walisema, nasema yuko mtu asio kawaida. Alo, alo, Bwana Yesu asifiwe. Kule Dar es Salaam tukawa tunahubiri na Askofu Mandota, tukawa tunahubiri ujumbe karibu na fanana na huu. Ikawepo mwalimu mmoja aliwekwa msukule miaka 17, hakuwa kwenye mkutano, alikuwa nyumbani huko. Tulipokuwa tunataja juu ya huyu mtu wa tofauti, nasema yule aliletwa ndani, aliletwa kama msukule, aliletwa nywele zote zimebadilika, lakini tulipomuitia jina la huyu mtu asiyekuwa wa kawaida, yule mtu alirudi shuleni, alirudi akaendelea na mambo yake, kwa sababu alikutana na mtu asiyekuwa kawaida, alikutana na mtu asiyekuwa kawaida. Ndio maana nasema yuko mtu wa tofauti, yuko mtu wa tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama umeteswa miaka mingapi, mgeukie mtu huyu asiye wa tofauti. Anasema yote yanawezekana. Haleluya, yote yanawezekana kwa huyu mtu. Tumtaje tusimtaje? Tumtaje tusimtaje? Oh, tumtaje tusimtaje? Hebu simama pale ulipo, hebu simama pale ulipo, hebu simama pale ulipo. Unapomtaja sema Yesu si mtu wa kawaida, Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa tofauti. Hebu piga kelele, Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa tofauti, Yesu ni wa tofauti. Hakuna aliye kama yeye, hakuna anayefanya kama yeye. Anaposimama mapepo yanaanguka, anaposimama wachawi wanaacha kazi, anaposimama magonjwa yanaondoka. Yesu sio mtu wa kawaida. Hebu shangilia, shangilia, shangilia. Huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Niseme nisiseme? Naomba ukae kidogo. Leo yuko mtu wa tofauti. Hakuna mtu yeyote atakayepeleka shida zake, aliyewahi kupeleka shida zake kwake akarudi bila majibu, akarudi bila ufumbuzi. Iwe ni ububu, iwe ni ulema, iwe ni uziwi, iwe ni upofu, iwe ni kupoza, iwe ni majini, iwe ni mapepo. Nataka kuambia leo, mpelekee mtu asiyokuwa kawaida. Pelekee huyu mtu wa tofauti. Haleluya, haleluya.
Ili huyu mtu wa tofauti atende kitu katika maisha yako, kuna kitu cha kufanya. Utafanya? Mwambie mwenzako utafanya. Utafanya. Ili atende kazi kuna kitu cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tukiwa watoto wadogo, tukiwa tunatembea na kaka zetu, sasa ukiona mtu anakuchokoza unampiga, alafu unasimama nyuma ya kaka yako. Asili wangapi walifanya hivyo? Akija akikutana na kaka yako anarudi nyuma, kwa sababu anajua huyo kaka yako atampiga. Kwa hiyo watoto wakiwa na kaka mkubwa alikuwa haogopi mahali popote. Leo yuko wa kujificha kwake, yuko mtu wa tofauti wa kujificha kwake, yuko mtu wa tofauti wa kujificha kwake. Unapoenda kujificha kwake, hakuna kitakachokupata katika jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako utajificha kwake. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, nimejificha kwenye mwamba, mwamba huo usiotikisika. Hebu imba kidogo, dakika moja tu. Mwamba, mwamba huo usiotikisika. Amen. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huo usiotikisika. Mwamba, mwamba, mwamba ndiye Yesu. Mwamba, mwamba, mwamba ndiye Yesu. Amen. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba huo usiotikisika. Yuko mwamba usiotikisika. Yuko mahali pa kujificha. Mapepo yanakuja, yuko mahali pa kujificha. Adui akija, yuko mahali pa kujificha. Haleluya. Haleluya. Utajificha? Yesu anataka. Yesu anatuita mchana wa leo. Huyu mtu wa tofauti anakuita. Haleluya. Anakuita. Hataki uendelee kuteseka. Hataki uendelee kukaa kwenye dhambi. Unajua watu hawajajua dhambi ni uchafu. Mwambie mwenzako dhambi ni uchafu. Dhambi ni uchafu. Haleluya. Lakini wengine wako kama watoto. Mwambie usiwe kama mtoto. Ingawa watoto ni wazuri, ingawa watoto tunawapenda, lakini mtoto anaweza kujinyia kinyesi. Mama yake akamwambia njoo nikusafishe, Salima njoo nikuoshe. Kitoto kinakimbia na inzi na unyesi wako, hakitaki kusafishwa. Leo uje usafishwe. Ay. Yesu akisimama, Yesu akikusafisha unakuwa safi. Yesu akikusafisha unatakata. Utasafishwa. Wangapi wanapenda kusafishwa na Yesu? Punga mkono hivi kama unataka Yesu akusafishe. Piga mkono hivi kama unataka Yesu akusafishe. Mnamwoneza mwenzako, mwambie usikimbie na kinyesi. Mwambie usikimbie na kinyesi. Alo? Alo? Mama anapenda mtoto amsafishe, lakini kitoto kwa sababu hakijui kinakimbia na kinyesi. Usiwe usiyejua, leo uwe anayejua. Najua Newala kuna watu wameelimika. Najua Newala kuna wasomi. Najua Newala kuna watu waelewa. Ndio maana nikizungumza hivi naona wengi wanataka kusafishwa. Wangapi wanataka kusafishwa leo? Ai, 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 ai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakusafisha dhambi muda mchache ujao. Haleluya. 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 Njoo kwa Yesu akusafishe dhambi zako. Huyu mtu wa tofauti akikuosha anakufanya kuwa mtoto wake. Anakupakatia, anakuambia mwanangu. Haleluya. Haleluya. Ulikuwa hakuna mtu mwenye upendo kama huyu mtu wa tofauti. Huyu mtu wa tofauti, upendo wako sio kawaida. Hajali uliyofanya. Halo? Halo? Hajali umetenda nini. Wengine wanaogopa. Yeye hata kama kuna makahaba aliyomjia, watu wakasema wanataka wapigwe kwa mawe wafe, lakini huyu mtu akasema njoo mwanangu, kama kuna asiyetenda dhambi wa kwanza kukupiga jiwe. Wakamwacha yule kahaba kwa sababu alikutana na mtu wa tofauti. Leo kutana na mtu wa tofauti. Allah, yeye anawapenda watu wote. Usijali unayofanya, usijali ulevi unaofanya, usijali ukahaba uliofanya, usijali uovu uliofanya. Leo kutana na mtu wa tofauti. Akikusamehe, mwambie mwenzako akikusamehe.
Akuponya magonjwa yote. Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akikusamehe, hakusamehe bure bure, anakusamehe na kukuponya. Anajua shetani amekutilia uchafu, anajua shetani amekupa uchafu wa mapepo, shetani amekupa uchafu wa magonjwa. Ndio maana akikusamehe anakusafisha. Wangapi watataka leo kusamehewa jamani? Wanapenda kusamehewa? Punga mkono anayependa kusamehewa mchana wa leo. Ni bure. Mwambie mwenzako ni bure, hakuna gharama, ni bure. Na ukisamehewa sasa, anakulea, anasema ni mtoto wangu. Anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Unapewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, unapewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Hata ukiomba unasikiwa sala zako, hata unapomuitia Yesu anakusikiliza. Leo usamehewe. Leo usamehewe na huyu mtu wa tofauti. Tunamuita ni mtu wa tofauti kwa sababu mtu mwingine akikosa, halo, anapelekwa mahakamani, anahukumiwa, anafungwa. Lakini huyu mtu wa tofauti, ukikosa ukija kwake, anasema atakusamehe mara 7 mara 70. Hata kama ulikosa namna gani, hata kama ulikuwa umeua, yeye alimsamehe Sauli, atakusamehe na wewe mchana wa leo. Leo kutana na mtu asiyekuwa kawaida. Kutana na huyu mtu. Wangapi watakutana naye? Wangapi watakutana naye? Haleluya, haleluya. Sitaki kupoteza muda, nataka nishuke hapo chini ili wewe ambao unahitaji kuja kwa huyu mtu akusamehe, akusamehe maovu yako, uje hapa. Hebu inua mkono wewe unataka kusamehewa dhambi. Unataka kusamehewa dhambi. Haya, wewe unataka kusamehewa dhambi, hebu mshike na mwenzako mje wote hapa wawili. Angalia aliyeinua mkono na wewe, mwambie twende watu nisindikize. Twende wa pili unitie moyo. Mwambie twende wawili unitie moyo. Mshike na mwenzako ambaye ameinua mkono. Usimshike ambaye hajainua mikono. Sogea tu, sogea tu. Yuko mtu asiye wa kawaida, yuko mtu wa tofauti, yuko mtu wa tofauti. Yeye akifanya anafanya, yeye akifanya anafanya, yeye anaenda kufanya kitu, yeye anaenda kufanya kitu.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Wewe ambaye umeamua kwamba unakuja kwa Yesu akusamehe, sio wakati wa kuombea, si wakati wa kuombea wagonjwa bado.
You are
Tuelewane, wakati wa kuombea magonjwa bado. Hapa tunataka watu ambao wanakuja kwa Yesu, mtu ambaye sio kawaida, mtu wa tofauti, ili kwanza usamehewe dhambi zako. Wewe ndio usogee hapa, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sogea hapa. Wewe ambaye unasema kwamba mimi nataka kuja kwa mtu asiyekuwa kawaida, mtu wa tofauti, nataka kukutana na mtu wa tofauti katika maisha yangu, nisamehewe dhambi zangu ili niwe huru. Sitaki tena kuishi maisha ya dhambi, sitaki tena maisha ya kutegemea waganga, sitaki tena maisha ya kutegemea hirizi, sitaki tena maisha ya kutegemea ushirikina. Ninamtaka Yesu, huyo Yesu. Nikimwamini huyo Yesu ambaye ananilinda, nataka kumwamini huyo, nataka kumjia yeye. Wewe ndio usogea hapa. Tunataka watu ambao wameamua maisha yao kumjia Yesu. Sogea hapa, utaziona baraka zake, utaziona baraka zake. Amen. Baada ya hapa ndipo tutaombea wagonjwa. Katika hatua ya kwanza, watu wale ambao wameamua kumjia mtu asiyekuwa kawaida, mtu wa tofauti, wakutane na mtu wa tofauti katika maisha yao ili waweze kuponywa na kufunguliwa na kuokolewa, wasamehewe dhambi zao. Unataka kusamehewa dhambi zako? Nyosha mkono wako, nataka nikuombee sasa. Wewe ambaye unataka kusamehewa dhambi zako, nyosha mkono wako. Ni ajabu sana kwamba watu wa Newala hawataki kusamehewa dhambi. Mnapenda kukaa na dhambi, mnafurahia kukaa na uchafu. This is very wonderful. Sijaona. Nyosha mkono wako wewe ambaye unasema mimi sitaki uchafu maishani mwangu, sitaki mainzi, sitaki mapepo, sitaki ushirikina, sitaki uganga. Yesu anawahitaji watu kama wao awatendee miujiza. Wewe ulionyesha mkono sasa, fatisha maisha yako. Sogea. Mtu wa namna hiyo, sogea hapa mbele, yani uwe hata karibu na mimi hapa.
Hakuna shida.
Njoo.
Na mtu wa tofauti.
Mungu akubariki sana. Mungu awabariki ninyi watu. Fuatisha haya maneno sasa. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi, utaokoka. Fuatisha sala hii. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kwa kinywa chako, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe huu.
Bwana Yesu, nimesikia ujumbe, nimesikia neno.
Nimesikia neno hili. Wewe ni mtu tofauti.
Wewe ni mtu wa tofauti, ninakuhitaji katika maisha yangu, unibadilishe niwe kama wewe, mtu wa tofauti, mtu wa tofauti.
Ninakuhitaji katika maisha yangu. Unibadilishe niwe kama wewe, mtu wa tofauti, mtu wa tofauti. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Nimesikia wewe ni mtu wa tofauti, unasamehe 7 mara 70, wala ukumbuki tena maovu yangu.
Nimesikia wewe ni mtu wa tofauti, unasamehe 7 mara 70. Wewe ukumbuki tena maovu yangu.
Nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Kuanzia leo niwe safi, nimeoshwa na kutakaswa kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Kuanzia leo niwe safi, nimeoshwa na kutakaswa kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mshangilie Yesu.
Amen.
Naomba sasa kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa. Wamelisikia neno lako na tena wameliamini. Na Mungu uliokusudia watu hawa hata kabla misingi ya ulimwengu haijapata kuwako. Ninakusihi kama jinsi ambavyo umekukiri na umesema wote ambao wanakiri wanapokea wokovu. Yeyote ajaye kwako Bwana utamtupa nje kamwe, lakini Mungu utaendelea kumkumbatia, utaendelea kuwa karibu naye na kumsaidia. Wasaidie watu hawa, wakumbatie watu hawa kama jinsi ambavyo Bwana umekujia, usiwaache Mungu, usiwapungukie, lakini wazione baraka zako, wakuone Bwana Yesu watu tofauti, maisha yao yawe tofauti kuanzia sasa, maana majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima na tena yamefutwa katika kitabu cha hukumu. Asante Mungu rehema, kwa sababu lile walilolipokea litaishi ndani ya maisha yao katika jina lako Bwana Yesu. Tuseme wote amen.
Amen.
Vizuri. Sasa wako wasaidizi wetu huko kutoka makanisa mbalimbali, watakuwa wanachukua taarifa zetu. Nia ya makusudi ni kupata jina lako tuendelee kuliombea. Na tena kuna sehemu ambayo tumesema mtu mwenye mahitaji au maombi uwaeleze hawa ili tuendelee kukuombea. Wataandika shida zako katika hizo karatasi, tutaendelea kukuombea, tutaendelea kuombea. Na tena si tu kwamba tunakutana na watu kila siku asubuhi hapa kuanzia saa 3:30 asubuhi, lakini pia tutakutana na ninyi siku ile Jumamosi, tutakutana na ninyi pale katika ukumbi ule, ukumbi wa Umoja, siku ya Jumamosi.
Si kwa majeshi,
Wote ambao mnapenda kuendelea kusaidiwa na kuombewa na kufundishwa ili muweze kuzishinda nguvu za giza na kushindana na hayo ambayo yanawatumikisha, siku ile ya Jumamosi tutakuwepo pale katika ukumbi wa Umoja.
si kwa majeshi,
Kabla mkutano wa jioni tutakuwepo pale katika ukumbi wa Umoja kuanzia saa 4:30 asubuhi.
sio kwa
Alafu baada ya pale tutarudi tena katika viwanja hivi. Pale unaweza kupata nafasi ya kuonana na watumishi pia wakati wa semina hiyo. Lakini wakati huu andikisha jina lako kwa hao wasaidizi ambao wako hapa ili tuendelee kukuombea na tena tuweze kuona mawasiliano na wewe.
sio kwa majeshi,
Toa namba zako za simu zile ambazo unazitumia, taja majina yako na mahali pale ambapo unapatikana ili uendelee kusaidiwa.
roho,
Na baada ya hapa, wahudumu tufanye haraka, tunakwenda kufanya maombi sasa kwa ajili ya wahitaji.
sio kwa majeshi,
Kwa ajili ya wahitaji. Tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya wahitaji.
wala silaha,
Kwa muda mfupi kuna watu bado hawajahudumiwa pale. Wahudumu, hujaandikwa jina lako, nyosha mkono.
roho.
Bado hujahudumiwa, nyosha mkono. Aha, tayari.
Nguvu
Shusha mkono baba, wewe tayari. Mwingine pale.
zimeshindwa.
Aha.
Wahudumu kutoka makanisa yote hapa, ni makanisa yote, wote tunahudumu hapa na kuchukua taarifa za watu hawa ambao wameamua kumpokea yeye mtu asiyekuwa kawaida, na nguvu zake tutaziona hapa muda mfupi wakati tunafanya maombi.
Za giza kwa jina lake
Asante Bwana. Basi ni wakati mzuri wa kuendelea na maombi sasa.
Mko tayari? Tusogee wote tulioko mbali. Hata kama uko chini ya mti kule, sogea. Uko mbali sasa, sogea, ni wakati wako, Bwana anaenda kukuhudumia. Sogea, chukua hatua, chukua hatua.
Na wahudumu sasa, turudi nyuma kidogo sisi, tusogee nyuma kidogo sasa kwa ajili ya huduma.
Na naomba kuwe na mistari, kuwe na mistari. Wahudumu wekeni mistari,
Tusogee nyuma kidogo sasa kwa ajili ya huduma. Tusogee nyuma kidogo, wahudumu tuwasaidie, tuwasaidie watu. Lakini ninyi ambao mko mbali, ni wakati wa maombezi sasa.
sogeni,
Sogea karibu na madhabahu, sogea tu, usiogope. Tuwasogeze tena nje, tuwasogeze, sogea kidogo tu, sogea kidogo nje turubai hapo nyuma, turubai hapa, sogea nyuma kidogo tu,
sogea.
au sikae,